Ah, asiyosikia cha mkuu huvunjika guu. Ulichokipanda ndicho cha kuvuna. Ah, ulimdharau Kitila, sasa hayo ndio malipo yako.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Kumbe mkaka Isaboi.
Ina maana kwa kipigo nilichompatia bado hajafa tu na ananifuatilia. Nitamkomesha.
Mbona matatizo yanazidi kila muda? Nitafanyeje sasa? Shangazi, mimi nikilala naye matatizo yatakuwa yameisha, lakini naona yanaongezeka kila dakika. Sasa mimi ndawezaje kumponesha huyu? Nani atakayenisaidia mimi katika hili janga? Nikitaka kutoka siwezi. Pata wapi msaada? Naambiwa mkae nje wapone, mimi ndo usalama wangu. Namponeshaje sasa?
Wewe damu au mwenzetu? Kumbe damu kweli. Ile hata hivyo ni Samboi, lakini wakwamba alikuwa na ndevu. Ila sio mbaya hata hivyo ni Samboi. Utaweza kuja nyumbani ukaja ukanichukua, maana kuna kitu chochote kile.
Kwani mimi naye tuko sawa umri? Tunalingana?
Mimi
Wanyoko, kwani mimi naongea na nani hapa? Para. Sasa ushenzi wako umefika mwisho. Unanizoea sana wewe. Unanizoea sana wewe. Se? Unacheka cheka imekukolea hiyo. Nguvu unapata wapi za kupambana na mimi? Wewe ukuja jua saidi yangu ya pili wewe. Aya, tuliza kipara, kaa kule kwenye kona. Sogea kule. Ukae hapo mpaka nitakaporudi mimi nikamalize kazi zangu. Unaniletea masiara kila siku nacheka cheka na wewe. Naona zile ng'oko zilikuwa hazijakukolea. Pumba.
Shangazi. Shangazi nisaidie. Nisaidie shangazi. Nisaidie.
Usiongee chochote. Usizungumze chochote. Haya. Sasa kuanzia saa hizi hakuna kuongea neno lolote. Mimi natangulia. Utanikuta nyumbani. Yaani mpaka utakapofika nyumbani ndio unaruhusiwa kuongea. Sio sasa hivi.
Za saizi?
Salama.